Mtazamaji, hujambo na karibu katika vipindi vyetu kutoka hapa Ushoroba wa Kati, kwa maana ya Central Corridor. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Nitumie fursa hii kukukaribisha sana mtazamaji. Leo hii kwenye kipindi chetu tutakwenda kuangalia maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kwa vipande vyote vinavyoanzia Dar es Salaam hadi katika mikoa mbalimbali ikiwemo Mwanza na kule Kigoma, ambapo hii leo mtazamaji tumefanikiwa kuzungumza na mkurugenzi msaidizi wa reli kutoka Wizara ya Uchukuzi, Benjamin Mbimbi, ambaye tumezungumza naye mengi kwa kina. Lakini kabla ya hapo mtazamaji, kama ambavyo unafahamu hivi sasa ushoroba wa kati umezidi kuimarika kwa kupokea wanachama wapya. Tumeshuhudia hivi karibuni nchi ya Malawi ikijiunga na ushoroba huu na Zambia wapo karibuni kujiunga na ushoroba huu. Na kama ambavyo unafahamu mtazamaji, Zambia ni nchi ya pili kwa kupitisha mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam baada ya Kongo kwa nchi ambazo zinatumia ushoroba huu. Ni kusihi tu mtazamaji, karibu tuweze kufahamu mengi mazuri niliyokuandalia kupitia ushoroba wa kati. Hii ni Central Corridor, mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, tuanze rasmi sasa kipindi chetu kwa kumsikiliza mkurugenzi msaidizi wa reli kutoka Wizara ya Uchukuzi Benjamin Mbimbi akizungumzia maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Kama ambavyo unashuhudia, kazi inaendelea, watu wapo kazini. Mtazamaji, huyu hapa Benjamin Mbimbi akizungumzia ujenzi wa reli.
Kwa maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana standard gauge yanaendelea vizuri. Wakandarasi wapo kutoka kipande cha kwanza mpaka kipande cha sita, kumaanisha kipande cha kwanza mpaka cha tano ni Dar es Salaam mpaka Mwanza, na kipande cha sita ni Tabora Kigoma, na kuna kipande cha saba ambacho tunatarajia kuanza ujenzi wake kwa ushirikiano kati ya Tanzania na Burundi, na yenyewe ni reli kutoka Uvinza mpaka Musongati na Gitega. Hicho kipande kipo kwenye hatua za manunuzi na tunatarajia kwamba kabla mwaka huu kuisha tutampata mkandarasi kwa ajili ya kuanza ujenzi huo.
Pengine Benjamin Mbimbi anawaambia nini wadau wa Central Corridor kuhusu maendeleo ya ujenzi huu wa reli?
Mimi nawaambia wafanyabiashara na wadau wa nchi wa Central Corridor wakae mkao wa kula, kwa sababu tunafahamu kwamba usafiri wa reli ni usafiri ambao ni nafuu zaidi kuliko usafiri wa barabara ambao ndio umedominate sasa hivi kwa kusafirisha mizigo ya ushoroba wa kati. Tunatarajia kwamba gharama za usafirishaji wa mizigo baada ya reli hii kukamilika zitapungua mpaka kufikia 40% ukilinganisha na gharama za usafirishaji wa barabara ambao zinatozwa hivi sasa. Kwa hiyo itachochea kwanza ukuaji wa uchumi wa hizo nchi zinazozunguka, na ukipunguza gharama za usafirishaji moja kwa moja unapunguza gharama kwa mlaji, kwa sababu msafirishaji always anaweka ile bei ya usafirishaji kwa yule mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tunatarajia kutakuwa kuna mapinduzi makubwa sana ya usafiri pamoja na kiuchumi kwa nchi zote za ushoroba wa kati.
Pengine Benjamin Mbimbi unawaambia nini wadau wa usafirishaji wanaotegemea lango hili la ushoroba wa kati?
Kuna fursa kubwa kwa sababu ukiangalia takwimu sasa hivi inaonekana katika mzigo wote wa transit unaopita katika bandari ya Dar es Salaam, Zambia ni nchi ya pili baada ya DRC. Kwa hiyo tunatarajia kwamba Zambia kujiunga na Central Corridor ni mdau mkubwa sana wa usafirishaji kupitia bandari yetu. Na Malawi sasa hivi mzigo wake ulikuwa, lakini sasa hivi mzigo wa Malawi umeanza kuongezeka. Tunatarajia kwa jitihada za kimasoko zinazoendelea na kwa vikao kama hivi vya kuresolve matatizo mbalimbali ya wasafirishaji kupitia ushoroba wa kati, tunatarajia kwamba mzigo wa Malawi utaongezeka na mzigo wa Zambia vile vile utaongezeka maradufu.
Ni upi mchango wa taasisi hii ya Central Corridor katika sekta ya usafirishaji kwa nchi hizi za ushoroba wa kati?
Central Corridor inasaidia sana kuwaweka wadau wote pamoja, wadau wa serikali pamoja na wadau wa sekta binafsi na wafanyabiashara, kujadiliana changamoto mbalimbali zinazotokea katika usafirishaji wa mizigo yao na zinazotokea pale bandarini, kwenye mipaka, kwenye maziwa na kwenye meli. Kwa maana ile solution nzima ya usafirishaji wa mizigo wadau tunakuta pamoja, pamoja na changamoto za kiforodha.
Wadau wanakaa pamoja kujadiliana na kutatua changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wa serikali, ili zifanyiwe kazi na hatimaye kuweza kuongeza ufanisi katika usafirishaji wa mizigo hiyo.
Mtazamaji, tupata nafasi ya kujikumbusha sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumzia namna ambavyo usafirishaji wa reli utakuwa na faida kubwa katika nchi ya Tanzania na mataifa jirani, hasa ukitegemea kwamba usafirishaji kwa njia ya reli utasaidia kupunguza gharama ya usafirishaji kwa asilimia 40. Huyu hapa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kama nilivyosema ndugu zangu, reli hii ni kichocheo cha maendeleo, ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi kwa sababu itapunguza gharama za usafirishaji wa abiria na mizigo. Kwa mfano, safari ya Dar es Salaam hadi Mwanza itakuwa ni masaa 8 tu kutoka safari ya masaa 17 hadi 18 kwa basi na siku 3 hadi siku 4 kwa reli iliyopo sasa. Tunatoka huko tunakwenda kwa masaa 8. Wale tuliopo Dodoma, kutakuwa na watu wanalala Dar es Salaam wanafanya kazi Dodoma, kwa sababu kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma itakwenda kwa masaa 2.5 badala ya masaa 8 ya sasa hivi kwa basi kama tunavyokwenda. Wanakisia kwamba gharama itashuka kwa asilimia 40 kutoka gharama ya sasa hivi. Aidha, mradi huu utatoa fursa za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja kwa Watanzania wengi, na ndio maana nikasema private sector ikae mguu sawa ili kutumia fursa hizi za kiuchumi. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa kumalizia, niwahakikishie wadau wote kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati kwa kutoa fedha na kuikamilisha kwa wakati na kwa ubora wake unaotakiwa.
Mtazamaji, tuachane na hilo, tuangalie sasa ukarabati wa mabehewa, ambapo shirika la reli Tanzania TRC limeendelea na ukarabati wa mabehewa ambayo yatakwenda kutumika katika usafirishaji wa mizigo na abiria. Mabehewa yapatayo 600, mtazamaji, yatakwenda kutoa mchango katika sekta ya usafirishaji, ambapo hadi hivi sasa tunaambiwa asilimia 27 ya mradi huo umekwisha kamilika. Helman Masawe, yeye ni meneja wa karakana ya Dar es Salaam inayohusika na ukarabati wa mabehewa, amezungumza na kipindi hiki.
Dhumuni na purpose ya mradi huu ni kufufua yale mabehewa ambayo yalikuwa tunasema sisi huku kwenye idara yetu ni ziko overdue to repair. Kwa hiyo tumezichukua zile kwa ajili ya kuzirepea, kurudisha katika hali yake ambayo inaweza kufanya kazi katika upande wa abiria na mizigo. Mradi wetu umeanza tarehe 2 mwezi wa kwanza 2023 rasmi ndo mradi umeanza, badala ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kuturifandi kwa ajili kutuwezesha kuanza mradi huu. Na kuanzia tarehe hiyo mradi ulipoanza mpaka leo hii tumefanikiwa kutoa mabehewa ya mizigo na ya abiria jumla 176. Kwa hiyo na jumla target kabisa ya huu mradi tunatakiwa tutoe mabehewa 600 ya mizigo na mabehewa 37 ya abiria.
Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia mabehewa hayo yanakarabatiwa, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi wa shirika la reli Tanzania TRC katika usafirishaji wa mizigo na abiria. Sipana shaka nchi za Central Corridor zitakwenda kunufaika na ukarabati wa mabehewa haya ambayo yatabeba mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam na kuelekea katika nchi hizo za Central Corridor. Mtazamaji, ni kushukuru sana. Hapana shaka umeweza kufurahia kipindi hiki cha leo cha Central Corridor. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Beni Mwanantala. Niseme asante na siku njema.